Mambo vipi? Ni Jumatano, siku ya tatu ya mwaka 2024. Hebu tuangalie dirisha la uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya liko vipi hii leo katika siku ya tatu baada ya dirisha dogo mwezi Januari kufunguliwa rasmi. Klabu ya Borussia Dortmund imeanzisha mazungumzo na Manchester United ili kumsajili mchezaji wao wa zamani winga wa Uingereza Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 23 kwa mkopo. Huenda akarejea katika timu hiyo ambayo aliondoka mnamo mwaka 2021 aliposajiliwa Red Devils kwa takriban pauni milioni 73. Kumekuwa na hali ya hatihati kuhusiana na mustakabali wa winga huyo hasa baada ya kutemwa nje na kocha Erik ten Hag kwenye kikosi kilichokabana koo na Arsenal mwezi Septemba, huku akikanusha madai ya kocha wake kwamba alionyesha utepetevu katika mazoezi. Tangu wakati huo ametemwa nje kabisa ya kikosi cha kwanza, hafanyi mazoezi na imekuwa ni jambo ambalo limemponza, ndiposa hivi sasa klabu hiyo imekuwa ikitafuta timu ili kumwachilia. Juventus ni baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinamezea mate, lakini inaonekana kana kwamba atarejea Borussia Dortmund. Dortmund aidha inaangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili fullback wa Uholanzi Ian Maatsen aliye na umri wa miaka 21 kutoka Chelsea. Ingawa the Blues wamekwama, wanataka pauni milioni 30 ili kumwachilia mchezaji huyo. Manchester United wameweka orodha ya wachezaji wanne katika safu ya mashambulizi ambao wanapanga kuwasajili angalau kwa mkopo mwezi huu Januari ili kuzidisha nguvu safu ya mashambulizi. Wa kwanza ni mshambuliaji wa Indomitable Lions Eric Maxim Choupo-Moting ana umri wa miaka 34 anayechezea Bayern Munich nchini Ujerumani. Yupo mchezaji mwenza wa Bavarians anayechezea timu ya taifa ya Ujerumani Thomas Muller vilevile na umri wa miaka 34, na kuna mshambuliaji wa zamani wa The Blues Timo Werner na umri wa miaka 27 anayechezea RB Leipzig nchini Ujerumani, na wa mwisho ni Serhou Guirassy amekuwa moto wa kuotea mbali, mshambuliaji wa Guinea na umri wa miaka 27 vilevile, na ni wa pili katika orodha ya wafungaji bora kwenye Bundesliga akiwa nyuma ya Harry Kane aliyecheka na wavu mara 21. Serhou Guirassy amefunga mabao 17 msimu huu. Mshambuliaji wa Uingereza Ivan Toney kwa mara nyingine ameonyesha nia yake ya kutaka kujiunga na klabu ya Arsenal. Kilichosalia hivi sasa ni mazungumzo baina ya timu hizo mbili, wanabunduki na wananyuki Brentford, kuona kama wataafikiana. Kumbuka the Bees wameshikilia kwamba wanataka takriban pauni milioni 100 ili kumwachilia, lakini Arsenal hawatakuwa na uwezo wa kulipa hela hizo kutokana na sheria za kudhibiti matumizi ya hela barani Ulaya, yani FFP. Hawataruhusiwa ama hawatakuwa na uwezo wa kulipa pauni milioni 100 ili kumsajili Ivan Toney. Vilevile kuna kizungumkuti iwapo unataka kumsajili kwa mkopo Ivan Toney. Kumbuka sheria haziruhusu wachezaji wawili kusajiliwa kwa mkopo kutoka timu moja. Hivi sasa tayari Arsenal walimsajili David Raya, kipa wa Uhispania, kwa mkopo kutoka Brentford. Kwa hiyo hawana ruhusa kumsajili Ivan Toney kwa mkopo, itakuwa wamevunja sheria ya kutosajili wachezaji wawili kwa mkopo kutoka timu moja. Kilichosalia kwao Arsenal ni kufanya rasmi usajili wa David Raya, ndiposa watoe nafasi ya usajili kwa mkopo wa mshambuliaji huo Ivan Toney kujiunga na klabu hiyo. Newcastle United inaaminika kwamba huenda wakajiondoa katika kinyang'anyiro kutaka kumsajili kiungo wa Uingereza Kalvin Phillips kutoka Manchester City. Inaaminika kwamba endapo atamsajili basi huenda ikaathiri mipangilio yao katika kuboresha kikosi kwa maazimio ya kuwania mataji misimu inayokuja, ingawa ametatizwa na majeraha hapa na pale. Kuna timu mbili ambazo zimejitokeza. Kumbuka jana Paris Saint-Germain miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha nia kutaka kumsajili Kalvin Phillips. Hii leo Fulham pamoja na Crystal Palace zote kutoka London pia ni miongoni mwa timu ambazo zinammezea mate kiungo huyo wa Uingereza. Cottagers kwa upande wao inaaminika kwamba wanapanga kujiondoa katika azimio lao la kutaka kumsajili kiungo wa Brazil Andre, ana umri wa miaka 22, anachezea klabu ya Fluminense nchini Brazil. Walikuwa wanapanga kumsajili ili kuziba pengo ambalo lingeachwa endapo Joao Palhinha angeondoka. Palhinha amekuwa akiwindwa na vilabu kadhaa ikiwemo Liverpool nchini England pamoja na Bavarians nchini Ujerumani, lakini inaonekana kana kwamba atasalia katika uwanja wa Craven Cottage. Huenda Tottenham Hotspur wakajiondoa katika kumsajili kiungo wa Uingereza Conor Gallagher mwenye umri wa miaka 23 kutoka Chelsea. Manake the Blues wanataka pauni milioni 60 ili kumwachilia mchezaji huyo ambaye ni nahodha wa pili wa timu hiyo, hasa baada ya kujeruhiwa kwa nahodha wao Reece James.
Amesalia na miezi 18 tu katika mkataba wake, mkataba ambao unakamilika mwaka 2025. Chelsea wanafanya mazungumzo naye kuona kama watamshawishi kusalia darajani, na iwapo hawatafikiana basi huenda wakamwachilia kuondoka. Wanataka pauni milioni 60, hela ambazo Spurs hivi sasa hawawezi kulipa kutokana na sheria za kudhibiti matumizi ya hela. Spurs vilevile huenda wakakamilisha usajili wao wa kwanza mwezi Januari. Wameshafikiana na mlinzi wa Romania Radu Dragusin mwenye umri wa miaka 21. Kilichosalia ni Spurs na timu yake ya Genoa nchini Italia kuafikiana kuhusiana na ada ambayo italipwa, inaaminika ni takriban pauni milioni 25. Everton wanapanga kumkabidhi mkataba wa muda winga wa Uingereza Jesse Lingard mwenye miaka 31. Kumbuka hivi sasa hana timu yoyote na amelazimika kufanya mazoezi akiwa peke yake. Alikuwa na windo na timu mbalimbali ikiwemo katika ligi kuu ya soka nchini Marekani MLS na vilevile katika ligi kuu ya soka nchini Saudia kabla ya kukosa timu yoyote ya kujiunga nayo, ndiposa yuko nje hivi sasa, lakini huenda akajiunga na Toffees ili kuwasaidia. Aliachiliwa msimu uliopita na klabu ya Nottingham Forest, ndiposa amekuwa nje. Na hatimaye Lyon nchini Ufaransa ni miongoni mwa timu ambazo zinammezea mate mshambuliaji wa Uholanzi Arnaut Danjuma ambaye anachezea Everton kutoka Villarreal kwa mkopo na umri wa miaka 26, na msimu uliopita aliichezea Spurs vilevile kwa mkopo. Mwisho wa makala leo.